Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, leo umemwagilia moyo na ushindi wa Moses Phiri magoli 4 kambani.
Moses Phiri ame kaine Chama kama kawaida. Kwa sababu football wa Chama kama jinsi ambavyo unaona, yani ni assist kufunga, assist kufunga. Sasa mtu gani utafanisha naye? Hamuna.
Kwa performance uliyoiona leo hii, unaiona Simba Sport Club wapi kwenye michuano hii round hii hapa ambayo mmeianza na ushindi mkubwa sana?
Naiona mbali sana. Naiona mbali sana. Tumekamata mtu goli 8. Na ile goli 8 ni kitu gani? Ni kama tuseme ina relate na mechi wa leo wa Portugal na Morocco. Ehe. Kati ya mchezaji ambao ameonyesha kiwango ya juu kwenye ile mechi anaitwa Ouna, jezi nambari 8. Kwa sisi tumekamata goli 8 kama kumpongeza Ouna wa Morocco.
Mtu anaweza akasema labda Simba leo mmeshinda hivi kwa mtelezo kama timu ilikuwa dhaifu dhaifu hivi.
Sawa waongee kwa sababu sisi kawaida wetu tushapiga mtu goli 5 mwenye uwanja 5 bila, tushapiga mtu goli 4. Sasa hiyo mtelezo wanaongelea ni mtelezo gani? Kama wao tushapiga goli 5, Yanga tushafunga goli 5, au sio uongo? Tushapiga goli 4 Yanga. History jinsi inaongea inasema Simba ashapiga Yanga goli 6. Mwenye nguvu shooting ndo tushatandika wa kutosha. Sasa wakisema tumekamata mterezo, warudi mwenye history ya wao. Je, washafungwa ngapi na Simba?
Performance ya Clatous Chota Chama leo una level kwa asilimia ngapi hasa, na unamuona wapi? Kuna watu wamekuwa wakimfanyia comparison labda na Stephane Aziz Ki wa Young Africans.
Wanamkosea sana Chama. Wanamkosea sana Chama. Alafu Masalanga, Chama ni mchezaji kwanza ambao anapendwa sana na Yanga kuliko sisi Simba ambao tunampenda.
Kwa nini?
Sababu kila leo lazima wamuongelee Chama. Alafu pia ukikuya Masalanga, ukiongelea juu ya Chama, Chama ni mchezaji ambao anapendwa sana na Yanga kuliko sisi Simba ambao tunampenda Chama.
Kwa hiyo inawapa tafsiri
Nikutolee mfano. Presida ya Yanga. Presida ya timu gani? Ya Yanga. Engineer alishawahi kuulizwa, je, unatamani kuwa na mchezaji kama Chama? Akasema kwa gharama wowote. Why not? Lakini kiongozi gani wa Simba ulishasikiaga alisema wanamtaka Chama kwa gharama yoyote? Hamuna. Yanga wanampenda Chama kuliko Simba. Ukitoana naye aliyekuwa leader ya Yanga Mwakalebela alishadanganyaga watu ya Yanga wanamsajili Chama, wakatengeneza mpaka zile mnaita ni posters. Sasa je, ni lini sisi tulidanganya tulimsajili Chama na kutengeneza posters na watu wa Yanga wakafurahi? Amuna. Yanga wanampenda Chama kuliko sie.
Pengine nyewe wapi?
Kiongozi ya Yanga alishabusu mguu ya Chama.
Kiongozi gani wewe?
Aji. Alibusu mguu ya Chama.
Pili.
Ni kiongozi ya Yanga, alikuwa upande ya pili, lakini yeye pia anasema hajawahi kuwa Simba. Alikuwa tu kitu gani? Amelewa sijui namna gani. Lakini kiongozi ya Yanga alishabusu mguu ya Chama. Ni kiongozi gani ya Simba, mtu gani ya Simba ulishaona amebusu mguu ya Chama? Hamuna.
Hii pengine labda iwape wasiwasi, labda wanaweza wakamnyakua.
Privaldinho. Mtu ambaye yuko pale Yanga, yeye pia alishaongea juu ya Chama. Aliongea kitu gani? Kitu aliongea, alisema kwamba, alisema siku mimi Kiswahili yanisumbua. Somana nayo.
Ana kwamba siku ubongo wa Chama unaundwa bila shaka kwenye kiwanda cha kutengeneza akili. Hakukuwa na shughuli nyingine zaidi ya kutengeneza ubongo wake tu. Huu utulivu wake ni wa kaliba ya juu mno.
Huyu ni mtu gani?
Huyo ni Privaldinho,
Privaldinho. Ni mtu ya wapi?
digital manager wa Yanga.
Ya Yanga. Je, ni mtu gani ya Simba ulisikia alisema siku Chama anaumbwa, Mungu alikuwa ameacha kazi yote?
Pengine labda mtu anaweza akasema Priva alikuwa anaongea kipindi kile, alikuwa ni mwandishi wa habari wa kawaida kabla hajahamia Young Africans kufanya kazi.
Sawa, lakini anao vinasaba ya Yanga. Kazi alikuwa kama journalist, lakini ni mtu gani? Yanga iko mwenye damu yake. Tafsiri yake ni kwamba Yanga wanamupenda Chama kuliko sisi ambao mi peti naishia kuongea tu. Chama Chama nimaliza. Chama cha nimaliza. Watu hadi wanabusu. Watu hadi wanadanganya washamsajili. Watu hadi wamesema wako tayari kutoa hela wowote kumsajili Chama. Utafanishana nao Masalanga. Te
Okay. Leo taarifa imetoka pia kutokana na matokeo ya leo mmefanya vizuri. Leo taarifa CEO ametoa kwamba ameandika barua kujiuzulu Simba Sport Club. Pengine labda hauhisi inaweza ikaathiri klabu yenu kwenye labda michuano inaelekea mwakani?
Hapana. Haiwezi athiri kwa sababu taarifa ile jinsi ambayo imetoka, mtu ukiwa na akili ukisoma tu unaelewa kwamba amefuata taratibu. Labda niweke hapa alafu tusome ili uweze ona kitu. Mtu gani? Barbara.
Barbara, yeah.
Barbara Gonzalez. Mi Kiswahili inasumbua. Soma kuanzia sababu.
Anasema sababu, anasema mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya wa wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao.
Hapo hapo Master Nanga.
Sasa hii inaweza kumpa labda mtu swali akajiuliza, ina maana Simba ina dira tofauti labda?
Sasa watu wengi hawajui katiba ya Simba inaongeaje pale inapoelekea kwenye kuunda muundo mpya ya bodi ya wakurugenzi. Inasema nini juu ya CEO? Tu anajua. Ilitakiwa watu wajue katiba wa Simba unaongea nini. Katiba wa Simba unasema nini juu ya pale jinsi wakiwa wanakamatana na muundo mpya. Nafasi wa CEO inakuwaje? Simba inaingia mwenye uchaguzi kuchagua wajumbe mpya. Ehe. Je, pale CEO anaendelea yule yule au inabidi apishe uchaguzi ipite, alafu wao kama bodi waweze kupendekeza CEO nyingine? Hamna mtu anajua. Lakini kwa hiyo sababu hapo unaweza ukitumia akili ndio unaweza kuelewa kwamba Barbara pengine ameongea vile kwa kufuata katiba.
Lakini kumekuwa na taarifa kuwa kwamba mambo hayako vizuri ndani ya Simba Sport Club. Pengine wamekuwa wamesema fedha kama zimeisha, kuna mvutano hapa na pale. Wewe kama shabiki, hiyo unaizungumziaje?
Master Ngati, timu haina fedha inashinda goli 8. Timu haina pake, washinda goli 8. Ni saa tu wewe sasa hivi Master Nanga uwe aujala, uzana nzala. Njaa kali. Mwanamke atokee hapo, utafanya kitu gani? Hamna kitu utafanya. Ndio football. Pake te ndembo te. Ela hamuna, football hamuna. Master Simba walikuwa wanao shida ya hela. Leo ungeona hapa tulikuwa tunafungwa na wa Eagle. Eagle walikuwa wanatufunga. Lakini wanasema Simba hamuna hela, wanashinda goli 8 Master Nanga. Na bado tena wanataka kushinda zaidi ya hizo. Mechi imeisha, kila mtu anaona kama imewahi kuisha wachezaji. Sasa hamuna hela.
Bwana, shukrani sana MC PETIT.
Anajua ilitakiwa watu wajue katiba wa Simba unaongea nini. Katiba wa Simba unasema nini juu ya pale jinsi wakiwa wanakamatana na muundo mpya. Nafasi wa CEO inakuwaje? Simba inaingia mwenye uchaguzi kuchagua wajumbe mpya. Ehe. Je, pale CEO anaendelea yule yule au inabidi apishe?